Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Tuko na story nyingi sana, lakini story kubwa ambayo imenisogeza hapa ni kuhusiana na Chibu Diamond Platnumz. Sasa kama ambavyo unafahamu, Diamond Platnumz yupo karantini, bado yupo katika zile siku 14 za kutazamiwa kama tayari alikwisha kuambukizwa virusi vya corona au hayuko na virusi vya corona. Na hii inatokana na kile ambacho kimetokea na wataalamu wa afya wanavyoelekeza, kama ulikaa na mgonjwa wa corona hata kama hujaambukizwa, ni baada ya siku 14 ndio utatambulika kwamba umeambukizwa au hujaambukizwa. Tayari Diamond Platnumz alikuwa na Salam Sharaf, Sallam SK, kwa hiyo lazima aweze kuwekwa karantini kwa ajili ya kutazamiwa. Na sio Diamond peke yake, yuko na timu yake, producer, sijui madensa wake wale kina Bajun, kina Mose Iyobo, wote wapo karantini kule Masaki. Sasa muda huu ambao Diamond Platnumz yuko karantini, kuna mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya. Yupo ana rekodi ngoma. Sasa akatufahamisha siku ya leo kwamba kuna ngoma kali zinakuja kutoka karantini. Mimi nikasema wow, kumbe karantini si kwenda tu kwa ajili ya kutengwa, kutazamiwa na virusi vya corona. Kuna watu wanapatumia kama fursa. Nikasema si mbaya, naweza nikaja kupiga story mbili tatu na wewe. Hili ambalo analifanya Diamond Platnumz kule karantini unalionaje? Kwa sababu tayari Wizara ya Afya inafahamisha kwamba inabidi utengwe kwa kutulia ili uweze kutazamiwa kama una maradhi hayo ya virusi vya COVID-19 maarufu kama corona. Sasa yeye anachanganyikana na madensa wake, wanaendelea kupiga story kama mmoja wao pale ana corona, si ameshaambukiza mle wote, umeona eh? Lakini pia hichi anachokifanya kwenda kutungia ngoma karantini, wewe unakionaje? Sema Chibu ni mzee wa fursa jamani. Kuna watu wanajua kutumia fursa. Anaweza kakaa unasikia, oya karantini boy, amkeni bwana, bado mmelala mpaka sasa hivi. Oya karantini boy, ingieni kwenye gari tuondoke. Unawaza hawa karantini boy wanaenda wapi? Yaani watu mpo karantini alafu kumbe mnapanda na gari. Sasa kuna kitu kimoja ambacho amekifanya wiki hii, mbali tu na kuweza kusema kwamba anatunga ngoma, aliweza kutuonyesha chumba chake bwana. Aisee, kuna watu tuwapigie saluti. Kumbe kuitwa Platnumz si kitu kidogo. Ukiona mtu anajiita Platnumz huko mtaani, mwambie una thamani ya Platnumz. Diamond aisee amejipanga. Kuna imani tu kuna wadada huko mlivyoona kile chumba basi ukahisi jamani, pangekuwa kwa boyfriend wangu, pangekuwa kwa boyfriend wangu hapo. Ningekuwa naenda kila siku kumchagulia nguo ya kuvaa. Baby, leo vae t-shirt ya rangi ya maroon na raba fulani hivi kama nyeusi nyeusi hivi, upige na kofia fulani hivi. No baby, vaa suruali nyeusi. Hey, kwa Diamond sio kwa bwana wako. So kweli unajua ni wadada wengi tunapenda usmart. Mimi pia napenda nikienda kwa baby nikute pako smart. That's why napenda mwanaume smart, si ndio? Kwa sababu mtu ambaye anatoka same smart lazima atakuwa smart hata katika muonekano wake, si ndio? Kwa hiyo kwa vile ambavyo Diamond Platnumz alivyotuonyesha chumba chake, ndo nikasema ndo maana kweli wanawake wanakuwa wanashindwa kujizuia pale ambapo wanakuwa na waface, kwa sababu ni mtu fulani ambaye anajua kutupia, anapendeza. Kile chumba ise ukiingia mle kwa mtoto wa kike mara ya kwanza, utaambia naomba nilale nitaenda kesho. Ndio chumba cha nguo kile. Je, ukienda chumbani, yani kile ni special tu kwa nguo. Yani ma-t-shirt, makofia, raba zimepangwa nini? Yani chumba fulani hivi kizuri sana kilipendeza. Kwa hiyo alivyotuonyesha vile, alikuwa ndo tayari anachukua mizigo kuelekea karantini, akawa anazungumza na mama yake. Kama uliona ni video ambayo ilitrend kule Instagram. Mambo mengi sana yakatokea. Sasa alipofika karantini sasa ndo mambo yameanza. Alipofika karantini amekuwa anapenda sana kwenda live siku hizi. Unamkuta yuko live anarekodi, anakuwa anaimba, anasema hii ngoma nitaitoa hivi karibuni. Sasa siku ya leo aliposti picha, alikuwa na kama kivideo fulani hivi, sema akakitolea sauti, alafu akawa anaandika kwamba kuna mambo yanakuja akiwa kule karantini. Akasema muda wangu ambao nautumia nikiwa karantini ni kufanya vitu kama hii, tegemeeni hit song hivi karibuni. Watu wakasema kwamba hii hit song itakuwaje? Itakuwa inamgusa nani? Hamo anapigwa dongo, Tanasha au nani? Lakini alipokuwa live pia kuna video moja ambayo alirekodi akazungumza maneno alikuwa anatamka, alikuwa anasema hivi: kuna muda unajikuta ukiachana na mtu unajikuta kama vile sasa ndo umetendwa sana, unaanza kufanya mambo ambayo hayafai. Akasema kuna wimbo na utunga hapa, huu wimbo utakuwa maalum kwa wale watu ambao wanaachana na wenza wao, alafu wanajikuta wenyewe sasa ndo wanaanza kuposti vitu ambavyo vinakuwa havina maana. Unamkuta kule Instagram anamzungumzia vibaya mwenza wake, anamsema, anamtolea matambala, mwanaume gani huyo hafai. Au unakuta mwingine labda ndo anaanza sasa kumtega.
Yaani si unaona labda hivyo mlivyokuwa pamoja alikuwa afanyi vitu vizuri, akiachana na wewe ndo anaanza sasa kama kujiseksisha, ataposti picha yuko amevaa crop top, yuko uchi, saa nyingine anakuonyesha mapaja, anajikatikisha. Mwingine alizungumzia watu tofauti tofauti, na hii hailengi tu kwa wanawake, hata kwa wanaume pia. Akasema mwingine anaanza kukupostia bwana wake sasa kama ni mwanamke, my new baby sijui nini na nini, anaposti katika mitandao kwamba baby wangu mpya bwana ana kifua na nini, vitu kama hivyo. Akasema mwingine kama ni mwanamke, kama ni mwanaume anaanza kumposti demu wake. Akasema mwingine sasa anaenda mbali, anajifanya sando ana hela, atakuwa na posti madola hata kama ameazima, ili mradi tu aweze kuposti ya kuumishe roho. Akasema kwa hiyo huu wimbo unaotunga ni kwa ajili ya wale watu ambao wapo kwa ajili ya kuumiza wenzao roho. Akawa ameandika ule wimbo, akawa anazungumza pale, akaimba kionjo kidogo kwenye kile kinyimbo kitamu, anasema uso umekuparama, uso umekuchachuka, mwanamke gani, makeup imekushuka. Nikasema huyu sio Tanasha kama namuona kabisa, kwa sababu kila mtu alisema lile ni dongo kwenda kwa Tanasha, kwa sababu hapo katikati kama wiki iliyopita Tanasha aliposti video akiwa anakatika. Kama uliona ile video, anakatika, na kipindi kwa Diamond hatukuwahi kuona vitu kama vile, anajiseksisha, mtoto anakata mauno. Mbali na hiyo, Tanasha ndiye amekuwa mtu ambaye anazungumza maneno. Unakumbuka alivyotoka kwa Diamond Platnumz akaanza kuisema ile familia kwamba karma itawanyoosha, wanajifanya wazuri, kumbe ni watu fulani ambao hawana utu, hawana ubinadamu, sijui yani, akazungumza mambo mengi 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 sana, akawa anayazungumza. Kwa hiyo watu wakasema kwamba hichi ambacho alikuwa kikifanya Tanasha, kumsemea vibaya familia yake, kujiseksisha, huu wimbo haumuhusu kweli. Kwa hiyo kila mmoja akaa ana guess kwamba huu wimbo atakuwa anatungiwa Tanasha. Kwa hiyo dhahiri Diamond Platnumz juzi alisema hawezi kuzungumzia mambo ya Tanasha kwamba ni mambo ya kifamilia, lakini ndio imekuwa tabia yake. Huwa azungumzi tu kukurupuka. Hata uliona alivyoachana Zari, alichukua kama mwaka vile ndio akaja kuzungumza kwenye chombo cha habari kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kwa hiyo anaanza kwanza na nyimbo. Alivyoachana na Hamisa alimtungia wimbo wa Niache, kama unaukumbuka ule, kwamba hivi kweli wewe mwali ulivunja ungo au ulivunja sahani? Mimi naleta simenti tujenge, kumbe wewe mwenzangu unaleta wakandarasi wanakuja kubomoa. Yani kama vile alivyokuwa Diamond amemrejea Hamisa, wanataka kulea mtoto, mambo yakawa mazuri, anakuja Hamisa anakuja kuyaposti kwenye mitandao, anaanza kumchamba, anamuundia matimu. Nakumbuka kwamba unaniundia vitimu vya kazi gani, mwangalie sura sijui imekushuka ni nini. Alikuwa anazungumza kwenye wimbo wa Niache. Ukienda kusikiliza ule wimbo wa Niache wa Hamisa, hadi alimpa sonyo, na moja kwa moja ilikuja kujulikana alimtungia Hamisa kwa sababu ndo muda ambao alikuwa ameachana na Hamisa. Akasema yani mwanamke gani ambaye hujielewi hivi, wewe mwali ulivunja ungo au ulivunja sahani? Maneno fulani sijakariri yote, lakini wimbo fulani ambao ulikuwa dedication kwa mwanamke fulani ambaye unamthamini, umejitoa kule uliko, umekuja kwa ajili yake, lakini haoni thamani yako. Anaenda kwenye mitandao anajipostisha vitu vya kipuuzi, anakuundia timu za kukuchamba, anafanya vitu ambavyo have make sense kwa mwanamke ambaye alikuwa katika hali ngumu, ukaona bora umrejee muweze kuendelea na mahusiano. Kwa hiyo moja kwa moja watu wakasema kwamba hili ni dongo la Hamisa kipindi kile kwenye Niache. Kwa hiyo huu wimbo unakuja sasa hivi, juzi kati Tanasha alipaka makeup, hakupendeza kiukweli, kila mmoja akawa anasema hajapendeza. Yule aliyempaka amempitizishia kama zile makeup za asili sijui. Kwa hiyo kila mmoja akasema mbona Tanasha hajanoga? Diamond nahisi alivyoiona ile picha akaona kumbe makeup yenyewe iko inakushuka, ngoja nikuseme. Kwa hiyo wimbo ambao anautoa una mashairi hayo kwamba sura imekuparama, mwanamke gani ambaye ukipaka makeup inakushuka, na hata sikukumbuki huku kwetu sijui ni nini, kama madongo fulani hivi makali makali. Kwa hiyo kule karantini kwa Diamond Platnumz kumenoga, amekuwa akifanya vitu kama hivyo kuweza kutunga ngoma, na anasema hivi karibuni ataweza kuachia hit song. Kwa hiyo tutarajie kuona wimbo mkali kabisa unakuja. Watu wakawa na hoji wanasema kwamba huyu Diamond mbona kiboko? Kwa maana yani haijalishi kwamba Tanasha ni mzazi mwenzie. Unakumbuka kipindi kile anamposti anasema kwamba huyu ndiye mwanamke aliyenifanya nitulie kama maji mtungini, mama akaniambia nimuoe na nitamuoa, akatangaza hadi tarehe ya harusi tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019, lakini haikutimia. Kwa hiyo vitu ambavyo amekuwa akivifanya Diamond Platnumz, watu wanakuwa wanajiuliza nini kinaendelea, kwa sababu haya mambo ya vinogesho vinogesho hivi wacha tuone itakuwaje. Nikasema si mbaya, naweza kaja kujadili na wewe. Wewe unaizungumziaje hichi anachokifanya Diamond Platnumz kule karantini? Ni sahihi kwa hali alionayo kutazamiwa kama tayari ameshaambukizwa kirusi cha COVID-19 ambacho kinasababisha corona, au hayupo kama vile ambavyo Wizara ya Afya inaagiza watu wa karantini wakae vile, yeye anaitumia karantini kama fursa? Na vipi hili la kumtungia Tanasha wimbo kwa ajili ya kumponda, wewe unalizungumziaje? Kwa sababu imefikia wakati Diamond Platnumz inabidi akue, athamini wanawake, athamini Ni watu ambao wamemfanya tena anaendelea kuitwa baba, kwa sababu mtu kama Hamisa alimpa heshima kwa mara nyingine, Tanasha amemuongezea mtoto mwingine. Sasa haya mambo ambayo anakuwa anayafanya ya kuweza kama kuwachamba kwenye nyimbo, wewe unazungumziaje? Hiyo ni miongoni mwa story ambazo mimi nikasema si mbaya nije nipige story mbili tatu na wewe uweze kuniambia. Kitu kingine Diamond Platnumz ameweza kushare kupitia Instagram page yake, ameweza kupostiwa na Citizen kutoka pale nchini Kenya, inasema kwamba Diamond Platnumz become a first African artist to hit 900 million views on YouTube. Kwa hiyo Diamond Platnumz amekuwa msanii wa kwanza Afrika ambaye ameweza kupata views milioni 900.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.